Afisa mradi wa mapitio ya sheria kwa wanawake, Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA, ndugu Khairat Hamid Mohamed amesema hayo wakati wa mafunzo ya sheria kwa wanawake. Amesema lengo la kuandaa mafunzo ni kumzindua mwanamke kujua sheria ambazo zinamfanya awe na mwamko wa kugombania nafasi za uongozi katika siasa na mambo mengine.
Wito wetu ni kwamba kila mmoja ana haki ya kugombea, haijalishi ni mwanamke au mwanamume. Sasa kwa wanawake ambao wako tayari na wana nia thabiti ya kugombea, tunawaambia kwamba hii nafasi ni yao na wawe tayari muda wowote, na sisi tuko kwa ajili ya kuwasaidia wao kufikia lile lengo lao la wao kuwa viongozi.
Baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wameitaka ZAFELA kusimamia vizuri sheria ambazo zinaonekana kutompa haki mwanamke na kutoa elimu ya sheria ili itambulikane, kwani imekuwa ni changamoto kwao.
Tunasema kwamba tumechoka udhalilishaji wa kukandamizwa kuwa sawasawa na third person. Hili tunahitaji tulifute, tuonekane na sisi wanawake bora.
Mara nyingi ukienda pale ukajinadi wewe una PhD, una sijui master, sijui una kitu gani, yani ukawa ile unataja vile vyeo vyako, basi hawakupi, hawakupi kabisa. Tena anasema hasa usomi wake upeleke huko, si hapa hatutaki wasomi.
Sasa hivi huko duniani kote imekuwa ndo kauli mbiu sasa hivi ushiriki wa wanawake katika michakato ya kisiasa na mambo ya demokrasia. Kwa hiyo tuwapongeze ZAFELA kwa kuliona hili na kuona namna gani wanawake wanaweza kawa hapo.
Nikiripoti Mbwana.